Uwekezaji ambao unafanywa na ndugu yetu Msigwa maarufu Top One, hasa katika swala hili la elimu. Naomba tumpigie makofi. Ndugu zangu, maeneo haya sio maeneo ya faida. Haya ni maeneo ya uzalendo. Haya ni maeneo mtu anaamua kutumia fedha yake ili aweze kusaidia vijana wetu. Lakini hawa ni wasomi tayari na ni wasomi ambao wamekamilika, sio kama wale wa kwetu ambao mnawakumbuka tunao kwenye majumba yetu. Anarudi, umemsomesha chuo kikuu, anarudi tena nyumbani, anakuwa tena, wanasema Wangoni, anakuwa bade, yaani anaendelea tena kutumia rasilimali za wazazi. Na kwa hiyo niwapongeze sana vijana wetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, tuwaibue wale vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu ambao tunao majumbani, waje kwenye vyuo kama hivi wapate fani yoyote ile, hata kama ni moja, badala ya ule utaratibu wa kupanga vyeti na vyeti sasa vimeshachakaa. Na ndugu zanguni, kusubiri ajira ni gharama kubwa sana, kwa sababu ajira zipo. Kwa hiyo kwa wazazi, na naomba Chama cha Mapinduzi, hili tunaomba msaada wenu, tuwaibue vijana wetu wasomi ambao wanakaa na vyeti majumbani, waje kwenye vyuo hivi. Vyuo hivi vinaweza vikawa mbadala wa ajira. Kama tunazungumzia tunataka kuaddress swala la ajira, vyuo hivi ni msaada mkubwa sana. Nasisitiza kwenye fani hizi kwa sababu unaona mji wetu wa Songea unapojengwa kwa kasi, tunahitaji sana, manake tayari ajira zipo huko mitaani. Hahitaji umalize nani hapa uanze kutembea na vyeti, hapana. Tayari unaingia field. Tunajenga nyumba, tunahitaji mafundi umeme, tunahitaji mafundi bomba, lakini tunahitaji wajenzi. Kwa hiyo unaona kabisa, maana ndio maana nimesema wale vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu, naomba wakati wanasubiri labda mahala ambapo wenyewe wanapenda kuridhika, waje kwenye vyuo hivi watafute fani moja ambayo itasaidia wao kuhangaika na waweza kujipatia kipato, wanaweza wakasaidia jamii, wanaweza wakasaidia wazazi wetu. Kwa hiyo hilo nitoe wito. Lakini nimeona sasa hivi Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana katika sekta ya ujenzi wa miundombinu, ya elimu, afya. Tunahitaji mafundi waliopitia kwenye vyuo hivi watujengee yale majengo ili kuweza kuhakikisha kwamba zile fedha anazotoa Mheshimiwa Rais kwamba tunazipatia hadhi yake. Yaani wanasema Wangoni, value for money. Changamoto iko kwamba unatumia mafundi, lakini fundi ambaye huna uhakika amepita wapi. Lakini ukiwa na uhakika kwamba hapa amepita Top One, una wasiwasi ya kumpa kazi. Vile vile mnaweza mkaanzisha makampuni yenu, kampuni ndogo za ujenzi kwa kushirikiana na vijana ambao mmemaliza, mkaanzisha kampuni na tayari manispaa ndio sehemu ambayo hizo kazi zote zinatangazwa. Tutaanza kuwapa fursa nyie kuliko watu wengine. Mmesikia vile vikundi vya vijana. Sasa nyinyi hapa mmetoka kama vijana, anzisheni vile vikundi muweze kufaidika na fursa ya Mheshimiwa Rais ile 10%. Katika 10% tuna 4% ya vijana. Hawa vijana wenyewe ndio nyie. Kwa hiyo msiseme oh, sisi tumemaliza hapa Pwani hatuna mtaji wa kuanzia kazi. Mtaji tayari Mheshimiwa Rais ameshaiweka. Tunazo fedha za kutosha pale manispaa, mfuko wa vijana, vijana wenzenu tayari wameanza kuchangamka na unawaletea faida kubwa. Na nyinyi nawaombeni msitawanyike, mjiweke katika makundi ili muweze kutumia fursa ya mfuko ule.
Ndugu mgeni rasmi, ikumbukwe ya kuwa chuo chetu pamoja na kutoa fani mbalimbali kwa ada za malipo, lakini chuo hiki pia kinasaidia baadhi ya fani kwa watoto na vijana waishio katika mazingira magumu na yatima.
Jambo ambalo tumeleta barua kwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea ili kuitangaza fursa hiyo ya kuwa tunapokea watoto na vijana wanaoishi katika mazingira magumu na kuzinakilisha barua hizo kwa maafisa watendaji wote wa manispaa ya Songea, wa kata pamoja na waheshimiwa madiwani. Na barua hizo zote, ndugu mgeni rasmi, na nakala hizi tulimkabidhi katibu wa madiwani. Tunaomba sana ushirikiano, waitumie fursa hii, kwa maana kwa ulimwengu wa sasa si wakati wa kuhitimu na kutembea na bahasha kutafuta ajira, bali ni wakati wa kuhitimu na kuingia kazini kwa ajili ya kuendesha maisha.
Mmekaa na sisi hapa, mmepata elimu. Tunaiomba hiyo elimu mkaifanyie kazi huko mnakoenda. Wapo wengine ambao sasa wakifaulu wanaenda kuchukua diploma, wapo wengine bado watataka kwenda kuchukua level 3. Tunaomba muendeleze, muende kusoma zaidi ili mpate elimu zaidi. Msiende tena mitaani mkaanza tena kukaa tu, mkafanye kazi. Maana ile kufanya kazi pia ni kutangaza chuo chetu. Maana mnapofanya kazi unaulizwa, bwana wewe umesoma wapi? Nimesoma chuo cha Top 1 in VTC. Hiyo itakuwa ni sifa kwetu. Tunaomba na ninyi wazazi, watoto hawa tumewasomesha, wameiva, nendeni mkawatumie kwa kazi zile ambazo tumewafundisha. Wapo tumewafundisha umeme, mapishi, bomba, wapo wafani mbalimbali. Hao wote msiwaache. Tunaomba wakafanye kazi ili tuweze kupata sifa sisi na wenzenu, wazazi wenzenu waweze kuwaleta watoto hapa. Na wakaribisheni sana sana sana.
Kwa mafunzo ambayo nimeyapata hapa Top One ni mafunzo mazuri, na washauri vijana wenzangu ambao wapo mtaani, ambao hamna kazi, njoeni chuo cha Top One VTC, kuna elimu bora na inatolewa kwa kozi mbalimbali, kozi za hotel management, ualimu wa nursery, fani ya umeme wenyewe sasa hizi tunajiita maengineer, tushakuwa maengineer sasa hizi, tushamaliza ngazi ya certificate, na I think tunatarajia huku mbele tuendelee pia kama wazazi wetu watakuwa wanatusupport, tunatarajia tuendelee.
Top One ni chuo kizuri. Mimi nilisikia kwenye redio nikiwa nyumbani.
Kosi Safari Peleka, shika kwanza shika.
Baada ya kukifuatilia nikaja nikapendezwa nacho, ndipo nikaamua kuchukua fomu na kuanza kujaza.
Lakini pia nimepewa niwaseme watu muhimu. Kosi aliokoka. Haleluya.
Nimefanya field nursery ya ICT Nursery Grow ipo Msamala.
Mwishoni,
Kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata hapa chuo, tumeweza kuambiwa kwamba turudi.
ndugu mgeni rasmi
Nirudi mimi na mwenzangu ambaye tulikuwa naye.
na ndugu zangu wote ambao tumeshirikiana katika mahafali hii ya 14 ya chuo cha ufundi Top 1
Turudi pale shuleni mwezi wa kwanza itakapofungua shule. Hiyo ina maana kwamba wale walimu wamelizika na sisi sio sisi tu, bali ni na wengine ambao wapo tunamaliza nao ambao tumesoma hapa.
tunaendelea kuwashukuru sana kwa umoja na yote mliyofanya.
Tumesoma Top One VTC.
Najua mmeacha majukumu mengi.